Agosti 2 katika mwaka wa 2024, yaliyopewa uzito wa juu katika kurasa mbalimbali za magazeti yetu ya leo yako mengi, na hapa nitadurusu katika yale machache, ikiwemo gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo, gazeti la Mwananchi likiwa na taarifa kemkem, bila kusahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Zanzibar Leo na gazeti la Mwana Sport kwa ajili ya kukata kiu ya kimichezo na burudani. Nikianza katika ukurasa wangu wa mbele, gazeti nimelikamata kwa mkono wa kuume, gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele unasema hongera wa Tanzania. Hayo anayesema Rais Samia katika ukurasa wake wa mbele hapa anasema ajivunia mafanikio SGR, ataja manufaa kijamii, kiuchumi, awapa maagizo TRC, atuma ujumbe mabasi pamoja na malori. Taarifa hii imepewa uzito juu hapa katika ukurasa wake wa mbele, na habari picha pia ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akishuka kwenye treni ya kisasa ya SGR katika stesheni ya Ngerengere mkoani Morogoro alipozindua rasmi usafiri huo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Habari picha ipo hapa katika ukurasa wake wa mbele, ikionekana anashuka kwa madaha kwelikweli bila wasiwasi, akisema hongera wa Tanzania, ndoto imetimia. Lakini hapa katika ukurasa wake wa mbele wanaandika wanasema Watanzania wazidi kuneemeka fursa za ajira. Taarifa hii imepewa uzito juu katika ukurasa wake wa mbele gazeti la Habari Leo. Lakini ipo taarifa ikisema JWTZ yatangaza nafasi kuandikishwa jeshini. Habari hii ipo ukurasa wake wa 8. Ina habari kamili kabisa ikihusisha jeshi la wananchi la Tanzania limetangaza hizo nafasi za kuandikishwa jeshini. Kama una mtoto wako unaona kabisa ana vigezo na masharti na amefikia eneo la kwenda kuitumikia nchi yake, hasa hususan kupitia jeshi letu la wananchi. Taarifa ipo katika ukurasa wa mbili gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwandishi Habari Leo kuzikwa kesho Dar es Salaam. Taarifa hii imepewa uzito juu, ni taarifa ya tanzia kupitia mwandishi aliyefariki wa Habari Leo. Utaisoma pia katika ukurasa wake wa ndani, lakini tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Gazeti la Habari Leo halijaacha taarifa isemayo ni ziara ya kihistoria Samia Morogoro. Katika ukurasa wake wa mbili gazeti hili limeibeba taarifa hii. Ipo taarifa ikisema TLS isimamie haki pamoja na amani, anayesema Daktari Biteko katika ukurasa wake wa mbili gazeti hili la Habari Leo. Habari Leo wanasema mume amuua mkewe ukweni. Mume amemuua mke wake tena akiwa ukweni. Naweza ukafahamu ni kwa nini. Basi gazeti la Habari Leo limebeba pia taarifa hii. Lakini kuna taarifa nyingine pia hapa, anasema kijana ajiua baada ya kumnyonga mwanawe. Gazeti la Habari Leo kurasa wake wa ndani pia hii ni taarifa. Gazeti la Mwananchi nimelikamata hapa kwa mkono wa kuume, lenyewe linaandika unasema ndoto yawa kweli ni baada ya safari za treni za SGR Dar hadi Dodoma kuzinduliwa. Samia avipa vituo majina ya marais wastaafu, azungumzia ulipaji wa deni, wenye mabasi wapaza kilio, wapewa mbinu mbadala. Wamepewa mbinu gani? Gazeti la Mwananchi ndio habari kubwa kabisa hapa, ikiwa na nukuu ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Bila shaka naomba niiseme hapa ama niisome hiyo, inasema haitapendeza serikali ikaendelea kulipa deni la fedha zilizokopwa kwa ajili ya ujenzi wa reli na kununua vitendea kazi, wakati lenyewe haliendi kwa faida. Ingependeza sana shirika lifanye kwa faida ili ichangie kulipa deni. Mwisho wa nukuu ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika habari picha pia hapa gazeti la Mwananchi inaonekana kabisa akizindua hapa, akifungua pazia kuashiria kwamba kuzindua jengo la stesheni ya treni ya kisasa SGR katika stesheni ya Dar es Salaam jana, lakini stesheni hiyo imepewa jina la John Magufuli, rais wa awamu ya 5. Taisoma pia hii katika gazeti hili la Mwananchi. Habari picha ndogo inamuonyesha hapa Rais Samia akiwa ametulia kabisa hapa kwenye kiti na bila shaka akiwa na walinzi wake na mpambe wake kwa nyuma. Habari picha ndogo kabisa inaonyesha ametulia na safari ikiwa inaendelea. Gazeti la Mwananchi limeibeba taarifa isemayo watwishwa mzigo hatima kero za kodi. Vilio kuhusiana na mifumo mbovu ya kodi ndio mjadala kwa sasa, wakati baadhi ya wafanyabiashara huamua kugoma, wafanyakazi wa sekta binafsi na umma hutumia njia nyingine. Njia gani? Utasoma pia taarifa hii katika gazeti hili la Mwananchi, na limeibeba pia hapa hao waliotwishwa mzigo Hatma za kero za kodi. Namuona hapa kuna Tarish, kuna Sefue, kuna Mususa, kuna Majara, kuna Asad, wote naona katika habari picha hapo. Utasoma taarifa hii kwa mapana na marefu katika gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi wanasema sababu mgonjwa kupata nafuu kabla ya kifo. Zipo shuhuda nyingi hapa zinaonyesha wagonjwa mahututi ambao hupata nafuu kuzungumza muda mfupi kabla ya kifo. Sababu za kitaalam zimetajwa hapa. Unaweza ukasema jamani, mgonjwa jana amekunywa uji kweli, yani jana amekula ule mtori wote, akapiga stori, akamuulizia shangazi. Baada ya muda mfupi mnapewa taarifa amefariki dunia. Sasa sababu za kitaalam zimewekwa katika gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Andika hapa pia wanasema mawakili walalama kupigwa Tanganyika jeki na askari polisi. Ala, kumbe mawakili nao wanapigwaga Tanganyika jeki eh? Basi utaisoma taarifa hii katika ukurasa wake wa pili. Gazeti hili la Mwananchi wameibeba pia kwa mapana na marefu. Mapenzi yakatisha maisha ya watano, yumo mtoto wapi? Gazeti la Mwananchi. Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa mbele, taarifa kubwa hapa ni ile isemayo ndoto imetimia, usafiri SGR wazinduliwa baada ya miaka 29. Samia asema ilikuwa vigumu. Katika ukurasa wake wa mbele gazeti hili la Nipashe. Mbaroni madai kurusha pesa ovyo kwa kuwatunza maharusi. Hii imemtia mtu mbaroni huko. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu wane kwa tuhuma za kurusha fedha ovyo sakafuni wakati wakimtunza bwana harusi na bibi harusi katika sherehe iliyokuwa ikifanyika katika moja ya kumbi za starehe jijini Mwanza. Sasa hii imemtia mtu mbaroni, anawatunza maharusi, shughuli ikageukia kwake, sheria ikamkamata kutupatupa hela ovyo, na wengine huzirembesha rembesha kama maua fedha. Ni kosa kisheria jamani. Soma hii katika ukurasa wake wa tatu, gazeti la Nipashe limebeba. Biteko akuliza moto wa uchaguzi wa rais TLS katika ukurasa wake wa tatu, utaisoma pia hii. Lakini wanafunzi wasomea katika darasa lisilo na paa. Utaisoma pia hii katika gazeti hili la Nipashe. Zanzibar Leo wanaandika SGR itafungua uchumi, anayesema Daktari Samia. Lakini pia hapa katika ukurasa wake mbili anasema Hemedi atoa wiki 2 ujenzi bustani Mwana Mashungi ukamilike. Gazeti la Zanzibar Leo linasema Shamata awaalika wananchi maonesho ya kilimo, lakini utafiti changamoto za uzalishaji karafuu kufanyika. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wake ule wa tatu, tisoma ipo taarifa hapa ikisema kiongozi mkuu wa Iran aongoza sala ya maiti Haniyeh kuzikwa leo Qatar, katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Na kwa nukta hii, mimi ni Hamisi Mbega, mwananchi wa kawaida, sauti yenye mamlaka ya kitaarifa yenye kutaarifu hapa kupitia Watanzania. Tuzungumze magazeti yako mengi, na miongoni mwa yale ambayo hatukuyapitisha macho, tuangalie pia hapa katika kurasa wake ule wa mbele. Wanasema watu watano wamefariki dunia katika matukio matatu tofauti, ikiwamo mtoto wa miaka 3, huku wivu wa mapenzi ukitajwa kuchangia mauaji hayo. Gazeti la Mwananchi limebeba taarifa hii, sema hayo yamebainishwa jana na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Alisema tukio la kwanza lilitokea Julai 28 mwaka wa 2024 baada ya mtoto wa miaka 3 Lukonya Kisumo kuuawa kwa kunyongwa shingoni na baba yake mzazi Kisumo Emmanuel mwenye umri wa miaka 38. Unaweza ukashangaa imekuwaje? Mutafungwa amesema mauaji hayo yalikuwa yakimtuhumu mkewe, jina limehifadhiwa, kuzaa na mwanaume mwingine. Ona, alichukua mwili wa mtoto huyo na kutupa katika kisima cha maji kilichopo kwenye shamba la mpunga, kisha naye kujinyonga juu ya maiti. Mtu anamtembea huyu mtoto sio wangu huyu, anatakuwa ni wa Hamisi Mbega huyu. Shughuli imeanzia hapo. Sawa, tisoma hii katika gazeti la Mwananchi, ni miongoni hatujayapitisha macho. Lakini unaambiwa wanafunzi 360 hawajaripoti sekondari. Wapi? Masasi. Zaidi ya wanafunzi 360 waliopaswa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka wa 2024 katika shule za sekondari Masasi mkoani Mtwara hawajaripoti hadi sasa. Mkuu wa wilaya ya Masasi Luta Kanoni alitoa takwimu hizo juzi wakati akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Masasi kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo, yaani wanafunzi 360. Na hapa katikati, wakati serikali inatangaza asiyeripoti kwenda shule wazazi watachukuliwa hatua kali, tunaomba serikali mwende huko Masasi.
Wa mkuu wa wilaya Kanoni, mkaangalie hali ikoje. Hao wazazi ambao hawajawapeleka watoto wao shule pengine watakuwa wamekwenda katika unyago na mambo kadha wa kadha, basi fikeni huko. Haya, tuegame katika kurasa za kimichezo na burudani. Gazeti la Mwana Sport lenyewe limeibeba taarifa katika ukurasa wake wa mbele hapa kwa ajili ya kukata kiu ya kimichezo. Hapa wanasema nyie unyama sana, ubaya ubwela, ndiyo taarifa kubwa kabisa hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti, wakisema Simba yaweka rekodi mashabiki mzuka umepanda. Ndivyo walivyoandika pia hapa, ikionyesha idadi ya nyota wapya waliosajiliwa Simba ni msimuni nyota 13 na ukiwemo 7 wa kigeni na 6 wazawa. Utaisoma pia hii, lakini ndio msimu wa tamasha la safari hii la Simba Day lililoasisiwa mwaka 2009 na uongozi wa kina Dalali kama utakumbuka. Utaisoma pia hii, lakini wanakuambia idadi ya mashabiki 60,000 watakaoujaza uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wamekaa vitini. Unaambiwa siku 3 kabla ya kufanyika kwa Simba Day mashabiki walinunua tiketi zote, ikiwa ni rekodi mpya kwa klabu. Haya, gazeti la Mwanaspoti pia linasema Yanga hii tabu iko pale pale, hakwepi mtu tabu. Yanga wanasema Red Arrows ni siku ya mwananchi Benjamin Mkapa Stadium kesho kutwa Jumapili. Lakini hapa wanasema awards wasanii bongo wakabana ko. Wameandika pia hapa awards inawafanya wasanii wa bongo wakabane ko. Euro ndo kama hivyo Man United na Liverpool, shughuli itakuwa ni siku ya Jumamosi 8 na saa 2, saa 8:30 usiku. Utasoma hii katika gazeti hili la Mwanaspoti. DBL wanaandika pia hapa, hesabu ni kali sana huko, utasoma katika kurasa za kimichezo na burudani. Lakini mataji mtasubiri sana. Hayo anayasema nani? Nyota wa zamani wa Chelsea Frank Leboeuf, yeye amewaambia mashabiki wa Chelsea wanatakiwa kuwa wavumilivu, kwani miamba hiyo kuisajili wachezaji wengi vijana kwa pesa ndefu ili kujenga timu kwa mpango wa baadaye ni sawa na kusema mataji tusubiri sana. Gazeti hili limeibeba taarifa hii kwa mapana na marefu. Gazeti la Nipashe lenyewe linaandika, wanasema wachezaji Simba watoa ahadi nzito, wataka mashabiki kesho kwenda kwa wingi kwa Mkapa wakashuhudie walichokifanya Misri. Ni gazeti la Nipashe. Harmonize Mario Bella kunogesha kilele cha wananchi, imeandika pia hapa katika gazeti hili. Lakini kimataifa wanasema Bayern Munich kumbakisha Sane, wameandika pia hapa katika gazeti hili. Na gazeti la Mwananchi lenyewe linasema mambo 6 yanayoibeba Simba ni yapi? Utaisoma pia katika gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Utaona pia mambo magumu huko Man United katika kurasa za kimichezo la gazeti hili la Mwananchi wamebeba pia. Lakini kuna washindi wa marathon 2024 watapewa zawadi nono. Umeandika pia hapa ni kuelekea mbio za Wape Tabasama ambayo itaenda hadi nchi za Rwanda, Burundi huko kuhakikisha Agosti nyingine inafanyika hapa Dar es Salaam. Gazeti la Habari Leo wanaandika wanasema, Gamondi umwelezea Mzize. Gamondi amemwelezea Mzize, ni kocha mkuu wa Yanga. Gamondi amesema ataendelea kumpa nafasi mchezaji wake Clement Mzize bila kusikiliza maneno ya mashabiki wa timu hiyo. Gazeti hili burudani usipime siku ya Mwananchi wameandika pia hapa, kocha Azam atambia maandalizi Morocco. Ni kocha mkuu wa timu ya Azam Bruno Ferri amesema wako tayari kwa mchezo ya ngao ya jamii na wataleta ushindi kutokana na maandalizi mazuri yanayoendelea kufanywa nchini Morocco. Hili ni gazeti la Habari Leo, wakati akisema Mgunda afurahishwa ratiba Simba Queens. Katika kurasa za kimichezo na burudani, gazeti hili la Habari Leo. Mata atolewa kwa kadi nyekundu, gazeti la Habari Leo. Zanzibar Leo wanaandika wanasema ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba 6. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Azam FC yazindua uzi mpya. Wameandika pia hapa matajiri wa Dar es Salaam Azam FC wamezindua uzi mpya kwa ajili ya msimu wa 24-25. Wasanii wachekelea usafiri SGR. Wasanii wa muziki kizazi kipya nchini Tanzania wamesema kuwepo kwa usafiri wa treni ya umeme kutasaidia kufanya shughuli zao za kisanii kwa muda uliopangwa.
Sasa hapa andika katika gazeti hili la Zanzibar Leo, na hapa wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa muziki watakapoomba location kwa ajili ya kufanya shooting yao, basi TRC muwe tayari kupitia Wizara ya Sanaa na Utamaduni kuwapa nafasi ili kuitangaza reli yetu pia katika video mbalimbali ama filamu za hapa Tanzania. Nimeyasema hayo nami humo kwenye filamu nimo, situnyime hizo location, tuitangaze Tanzania yetu na kuacha na Uswahili. Baada ya ngwe hii ya pili ya Tanzania, tuzungumze magazeti kuka.